Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada Suraya Chombo ya Harmonize baada ya kuwa ameposti hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Huyu hapa anasema wow, anasema hii ni AI au ni original? Suraya akasema ni AI baby. Huyu akaja akasema kwamba we hakuna chupi na kutosha labda ya mtumba. Suraya akasema za dukani kwangu zinanitosha. Huyu akaja akasema ndugu zangu tuzingatie kufanya swala, peponi unapewa kama 70 hawa. Huyu akaja Suraya akasema kwamba bora umewakumbusha kwa sababu kwamba hiyo swimming custom ni bei gani? Huyu akaja akasema buku jero. Huyu akaja akasema sema Harmonize katoboa, kutoboa ni ngumu, maana matunzo ya huyu dada sio 3,000. Suraya akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba 3,500 eti jamani. Eti 3,500 eti jamani. Huyu akaja akasema no fake zone pande hizi za Wachaga. Suraya akasema end war. Huyu akaja akasema kwamba mimi shape skin, hongera mrembo wa taifa. Anasema what is your diet? Suraya akamwambia kwamba thank you, kula healthy tu kama akamtagi hapa Dr. Boaz anavyoshauri. So yeye bwana aga anafata ushauri kutoka kwa Dr. Boaz. Haya. Huyu akaja akasema papai. Suraya akasema lililoiva. Huyu akaja akasema bila nchi 10 utoboi hapo. Suraya akasema kaa. Huyu akaja akasema huyu la kwanza machoni awe kipofu, akikutana na mwanaume mwingine asimuone. Suraya akasema he. Huyu akaja akasema nasemaje? Anasema huyu wanaume wasio na hela piteni kushoto, waachieni matajiri, yuko expensive sana. Suraya akacheka. Diva the Boss akasema sexy. Suraya akasema thank you darling. Huyu akaja akasema mitandao bwana, ngoja niuze simu. Suraya akasema subiri uchaguzi upite ndo uze. Huyu akaja akasema mdada mzuri sana nakupenda bure mama sita, Mungu akulinde kwa ajili yangu, ndoto yangu ikitimia kuishi na wewe bas maisha nakuwa nishamaliza. Kwa sababu kwamba watani zangu Wachaga hawako hivi, itabidi mtuambie tu ukweli, huyu sio Mchaga. Huyu akaja akasema kwamba haki ya nani nilikuwa najua mkiwa na nyama nyingi kama hizo na kiboksi. Huyu akaja akasema kwamba hivi niulize tu, wanaopambaniwa nchi itoke mikononi mwa CCM ndo hawa?